Karibu tena kwenye sehemu ya pili inayozungumzia simu bora duniani kwa mwaka 2024. Simu nyingine ni Vivo X100 Ultra. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema Vivo X100 Ultra. Vivo ni simu nyingine ya 5G yenye bodi imara ya kuzuia maji hata ya kina cha mita 1.5, kwani ina viwango vya IP68. Na yenyewe inatumia kioo kizuri cha LTPO AMOLED chenye Dolby Vision pamoja na refresh rate inayoenda hadi Hertz 120. Utendaji wake una nguvu kwani na wenyewe inatumia prosesa ya Snapdragon 8 Generation 3 kama zilivyo simu zingine za daraja la juu. Inakuja na toleo la Android 14 ikiambatana na mfumo wa Origin OS 4. Hii itakuwa inapokea matoleo mapya ya Android. Kamera yake ya lenzi ya telescope ina megapixel 200 na ulengaji wa PDAF na laser AF kwa ajili ya kutambua kitu kwenye mwanga mdogo. Kwa sasa bei yake ni shilingi milioni 2,500,000. Simu nyingine ni Huawei Pura 70 Ultra. Huawei Pura 70 Ultra. Katika simu zilizoorodheshwa, Huawei Pura 70 Ultra inauzwa kwa bei kubwa sana kuliko zingine. Bei yake ya sasa ni shilingi milioni 4,500,000. Pamoja na bei kubwa iliyonayo, ila kiuhalisia Pura 70 Ultra inaacha kwa kiwango kikubwa na matoleo mengine yaliyopo hapa. Nimeiweka kama kuheshimu juhudi za Huawei katika kukabiliana na vikwazo vya Marekani dhidi yao, kwani haikutarajiwa kuwa Huawei Pura 70 Ultra itaweza kuwa na prosesa yenye nguvu na 5G ambayo hiyo prosesa inafahamika kama Kirin 9010. Kamera zake pia zina mfumo mzuri unaosaidia simu kupiga picha vizuri. Ina kioo cha LTPO OLED chenye refresh rate inayofika Hertz 120. Hii simu ina viwango vya IP68 ikimaanisha maji hayaingii simu ndani ya simu ikiwa imezama kwenye kina cha mita 2 kwa muda wa dakika 30. Simu za Huawei kwa sasa hazitumii mfumo wa Android kwa zile ambazo ziko zinatolewa kwa ajili ya matoleo ya China, ila ambazo zinauzwa katika masoko ya dunia zinaendelea kutumia Android 12. Zile ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya soko la China zinatumia mfumo unaotambulika kama Harmony OS 4.2 ukiambatana na mfumo wa Huawei mwingine unaotambulika kama EMUI 14.2. Toleo lingine ni OnePlus 12. Japo imetoka Desemba 2023, OnePlus 12 bado ipo katika kwenye kundi la simu zenye utendaji wenye nguvu mkubwa kwa mwaka 2024, kwani inatumia chip ya Snapdragon 8 Generation ya 3 ambayo kiutendaji inazidiwa na prosesa mbili tu. Ina kioo cha LTPO AMOLED na kina teknolojia za HDR10+ na Dolby Vision, bila kusahau refresh rate inayofika Hertz 120. Ina kamera tatu. Kamera kubwa ni ya lens ya telescope, ina megapixel 64 na inaweza kuzoom mara tatu kwa kutumia optical lens. Optical lens ina zoom bila kutegemea software, algorithm za software. Ubora wa optical zoom huwa ni mkubwa ukilinganisha na zoom ambayo inayofanywa na application ya simu. Hii simu itakuwa inapokea matoleo mapya ya Android na kwa sasa inatumia Android 14. Simu ni imara kwani ina viwango vya IP68, yani ina waterproof ya kuzuia maji kwa kina cha mita 1.5 kwa muda wa nusu saa. Bei ya OnePlus 12 ni shilingi milioni 2. Hii ni ya GB 256. Simu nyingine ni Sony Xperia 1 6. Sony Xperia 1 6 ni moja ya simu yenye kamera nzuri ukizingatia Sony ni moja ya kampuni kubwa za uundaji wa sensa za kamera. Ina kamera za aina tatu na kamera ya megapixel 48 na ikiwa na ulengaji wa dual pixel PDAF. Kamera kuu ndio ina megapixel 48. Kamera zake zinaweza kurekodi mpaka video za 4K kwa kiwango cha frame rate 120. Frame rate huwa inafupishwa kwa hizo herufi tatu FPS.
ambayo inaashiria ni kiwango cha picha simu inayochukua wakati ukiwa na rekodi video. Kama hujui, video huwa ni mkusanyiko wa picha nyingi ambazo zinarekodi kwa mwendelezo wa kufuatana fuatana ndani ya dakika chache. Kwa hiyo ikiwa FPS 120 inamaanisha ndani ya dakika sekunde moja kamera inarekodi picha 120. Inatumia prosesa yenye nguvu ya Snapdragon 8 generation ya 3. Kioo chake ni cha aina ya LTPO AMOLED chenye teknolojia ya uboreshaji wa muonekano wa vitu ya HDR .BT 2020. Hapa naomba kidogo nirekebishe, nilisema inatumia kioo cha LTPO AMOLED, lakini sio LTPO AMOLED bali ni LTPO OLED. Kuna tofauti katika hizi teknolojia mbili. Inakuja na Android 14 na bila shaka itapokea toleo la Android 15 linalotarajiwa kutoka mwaka huu. Bei ya Sony Xperia 1 6 ni shilingi 3,500,000. Simu ya mwisho ni Samsung Galaxy S24 Plus. Simu ya Galaxy S24 Plus na yenyewe imetoka mwanzoni tu mwa mwaka 2024. Ina vitu vingi vinavyofanana na Samsung Galaxy S24 Ultra, hivyo sitotumia muda mwingi kuizungumzia. Kinachotofautiana sana na Ultra ni kwamba S24 Plus bei yake ni ndogo kiasi, ambayo ni shilingi 2,800,000 ukilinganisha na Samsung S24 Ultra. Kijumla, ukitaka kuchukua simu kali, cha kwanza kabisa angalia aina ya prosesa inayoambatana nayo. Prosesa ndio ubongo wa kompyuta ikiwemo simu. Chip ikiwa nzuri, basi uwezekano vitu vingine vitakuwa vinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Nikizungumzia chip ndo namaanisha prosesa. Kama una bajeti ya kutosha kwa sasa, hakikisha prosesa ya simu iwe ni Snapdragon 8 generation ya 3 au Apple A17 Pro au MediaTek Dimensity 9300 au Tensor G3 au Exynos 2400. Pia hakikisha kamera ina ulengaji wa angalau dual pixel PDAF ama multidirection PDAF na laser PDAF. Na pia kamera iwe na kamera za aina tatu ama zaidi za lenzi ambazo ni wide, ultra wide na periscope telephoto. Hakikisha kioo ni cha LTPO OLED au AMOLED ikiwa na HDR10 Plus au Dolby Vision, na pia simu iwe na waterproof ya IP68. Kama una bajeti kubwa, hakikisha hivyo vigezo simu unataka kununua inavyo. Kabla tujamaliza, tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ya SimuNzuri, kwa sababu video zetu zinazungumzia vitu muhimu vya kuangalia kabla ya kununua simu, kitu kitachokupa ufahamu wa simu sahihi na nzuri inayokufaa. Hutonunua simu feki au mbaya. Tafadhali subscribe sasa upate utaalam kuhusu simu.